Hiyo imetolewa na Naibu Katibu Mkuu wa Wizara ya Nchi, Ofisi ya Rais, Fedha na Mipango, Abudu Hassan Mwinyi, kwa niaba ya waziri wa wizara hiyo katika sherehe za ufungaji wa tamasha la kupinga vitendo vya udhalilishaji wa wanawake na watoto na kupambana na matumizi ya dawa za kulevya iliyofanyika katika ukumbi wa Idris Abdul Wakili Kikwajuni mjini Unguja. Amesema kutokana na takwimu za vitendo hivyo kuongezeka siku hadi siku, ni lazima jamii kushirikiana pamoja na vyombo vya ulinzi na usalama ili kuvitokomeza vitendo hivyo.
Hili litafanikiwa iwapo vyombo vya ulinzi na usalama vitakuwa makini zaidi katika mapambano ya vita hii ya kupinga madawa ya kulevya na udhalilishaji kwa wanawake na watoto. Nitoe wito kwa familia kuhakikisha tunakuwa walinzi na walezi wazuri kwa watoto na vijana wetu. Maporomoko ya maadili kuanzia katika ngazi ya familia. Tusiwaaminishe watoto wetu na kuwakabidhi kwa watu ambao tunahisi wataleta ama wanavyo viashiria vya kusababisha udhalilishaji.
Kamishna wa chuo cha mafunzo Hamisi Bakari Hamisi amesema chuo hicho katika kukabiliana na udhalilishaji na matumizi ya dawa za kulevya kimejipanga kuanzisha nyumba ya soba itakayojengwa katika eneo la Hanyegwa Mchana, wilaya Kati, mkoa Kusini Unguja, pamoja na kuandaa mipango maalumu ya kutoa elimu na ushauri nasaha kwa wanafunzi na mahabusu juu ya athari zitokanazo na majanga ya udhalilishaji na utumiaji wa dawa hizo.
Jambo hili litaanza mara tu baada ya kukamilika taratibu na miongozo iliyowekwa na serikali kupitia Tume ya Udhibiti wa Madawa ya Kulevya na maelekezo kutoka Wizara ya Afya, ikiwa na lengo la kuwapatia elimu ya kujikinga na kuacha kutumia madawa ya kulevya. Lengo ni kuwafahamisha wanafunzi juu ya athari kubwa zinazotokana na ushiriki wa namna moja au nyingine katika majanga haya. Jambo hili litasaidia kwa kiwango kikubwa katika mapambano ya kukabiliana na athari za majanga haya ya udhalilishaji na matumizi ya madawa ya kulevya.
Nao wanaharakati wa kupinga vitendo vya udhalilishaji na matumizi ya dawa za kulevya wameitaka jamii ijitambue na kuachana na swala la muhali.
Watu washikamane zaidi katika imani. Mtu katika imani yake yoyote ile, basi tuelekee zaidi katika zile imani zetu, katika maadili ya dini zaidi. Lakini pia tushirikiane katika malezi, kwa sababu kinachoonekana kikubwa pia haya masuala ya malezi tunaiachia familia peke yake. Tumekuwa hatuna ulezi wa pamoja.
Tumeanza na kituo kimoja, tukaenda na vituo 12, takriban ya watu 160 kwa kila mwaka wanapitia katika vituo vyetu. Takriban toka tulipoanza huduma zetu tumeweza kufikia takriban ya watu 8,600. Sema changamoto kubwa ni tunarudia, kama nilivyosema awali, tunarudia baada ya kutibiwa.
Kwa mujibu wa takwimu kutoka chuo cha mafunzo, hadi hivi sasa asilimia 13 wanafunzi chuoni hapo wamehukumiwa kwa makosa udhalilishaji, huku asilimia 10.2 wamehukumiwa kwa makosa ya dawa za kulevya. Wakati kwa upande wa mahabusu waliopo ni asilimia 47 kwa makosa udhalilishaji na asilimia 16 kwa makosa ya dawa za kulevya. Sabra Ali, ZCTV Habari.